Oh yes. Karibu tena kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy. Karibu sana Sid the Boy.
Asante sana Modi.
Leo kuna kitu kitamu kwa wana Msimbazi hapo.
Wana Msimbazi. Yaani wana Msimbazi kama wimbo ambao ulikuwa wa taifa kama hivi, wakipita minyama tu, Simba huko ni minyama tu.
Ni shida. Kwa hiyo walisubiri kwa muda mrefu.
Mrefu sana. Bwana IBRAHIM AJIBU Kadabla amerejea bwana.
Amerejea yani.
Amerejea.
Wanakuambia mtoto amerudi nyumbani.
Amerudi nyumbani.
Amerudi.
Amerudi kunako klabu ya Simba.
Amerudi kunako klabu ya Simba bana.
Ambako alitokea.
Alikuzwa pale pale.
Alikuzwa pale pale.
Alianzia
Na akapanda, akapandishwa kwenye timu ya wakubwa.
Ndio.
Akakiwasha sana. Kulikuwa na kocha mmoja anaitwa Goran Kopunovic.
Ndio.
Alimpenda sana bwana mdogo mmoja hivi.
Akampa namba.
Akampa namba na akampigia hat-trick kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Zenji, kipindi kile Mapinduzi.
Mapinduzi. IBRAHIM AJIBU akaonekana hapo kuaminika kabisa.
Jina pale ndo likaanza kupaa sasa.
Naam, na kocha Goran Kopunovic.
Yeah.
Mmoja Mserbia mmoja hivi kocha huyo alimwamini, mchachari sana, ana mbwembwe nyingi.
Machachari kidogo kocha ule ana mbwembwe kibao yani.
Ana midadi. Unaona, alimwamini sana IBRAHIM AJIBU.
Ndio.
IBRAHIM AJIBU baada ya kupata ile nafasi ya kupiga zile hat-trick alimaliza kabisa, yani aliendeleza, moto uliwaka moja kwa moja.
Ndio. Yeah. Na jina ndo likaanza kusikika sasa.
Moja kwa moja hadi hivi sasa IBRAHIM AJIBU Kadabla.
Lakini uwezo anao. Tuongee ukweli.
Mkubwa mno, mkubwa mno, mkubwa mno.
Uwezo anao. Uwezo anao.
Mimi nilipoona leo usajili wa Simba umemrudisha IBRAHIM AJIBU, nikasema haina maana sasa, haina maana nyingine kuendelea na usajili sasa.
Ndio.
Wamemaliza wale.
Wamemaliza?
Kwisha kazi.
Hamna.
Kwisha.
Hamna.
Huyo mtoto ni mmoja wa fundi aliyeshushwa fundi.
Ndio. Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo pale tutegemee Kagere atakuwa na magoli mengi sana.
Atafunga atakavyo. Unaona, Boko atafunga atakavyo.
Yatakuja tu maassist itakuwa mengi.
Atafunga atakavyo. IBRAHIM AJIBU mpira anaopiga, yaani mguu wake kunyanyua kupiga mpira una madhara.
Ndio. Ndio.
Una madhara makubwa mno. Miguu yake, yani miguu yake kama kijiko fulani hivi.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo Yanga kwa nini wamemwachia huyo mtu?
Bwana mdogo bwana. Acha tu bwana, Mungu kamjalia bwana.
Kwanza mtu alikuwa na maassist mengi kwanza. Kwa nini? Yaani inakuwaje hadi mnamwachia?
Yawezekana hawajamwachia. Ni mahitaji ya mchezaji.
Ndio. Inawezekana mchezaji mwenyewe ameamua.
Ameamua mwenyewe, labda aliona kidogo aweze kutafuta malisho sehemu nyingine.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Na maisha pia, na mambo ya maisha pia, unaelewa? Kwa sababu mpira unachezwa kwa wakati fulani, unazeeka, unaacha mpira.
Ndio.
Umeelewa? Miaka 30, miaka 36 unaweza kuacha mpira.
Kwa hiyo
Kwa hiyo utakiwa kama usilewe sifa tu, maisha, angatengeza maisha.
unataka ngoja. Ngoja unataka kuniambia akafuata maisha gani pale Msimbazi pale? Hebu.
Inawezekana katika mpunga, yani inawezekana katika ile dili ile ni sema nini, ada ya usajili, ya ada ya uhamisho ni mkubwa.
Lakini ile kubwa kuliko umeiona, ile kubwa kuliko ile. Umeiona kubwa kuliko.
Kubwa kuliko ndio.
Mpunga uliomwagika pale umeuona pale.
Sasa ule uchukue wote kama mchezaji. Kuna wachezaji nitakuwa usajili kwa wachezaji wengi, sio peke yako.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia Simba kachukua mpunga mkubwa sana huko.
Huwezi kuchukua wote. Kwa IBRAHIM AJIBU, mimi naamini kabisa kachukua mzigo wa kutosha utamwezesha kwenye maisha yake. Mimi naamini hivyo.
Ni kweli?
Naamini kabisa. Kabisa mimi nakwambia Dizo.
Kwa hiyo tumtakie mema msimu ujao, atakiwasha pale.
Tumtakie mema IBRAHIM AJIBU, na Simba. Na Simba mimi nawaambia.
Lakini ngoja nikuulize swali. Pale Simba kuna mastreka ni wakali. Umeona wa Brazil wamekuja, wa Sudan wamekuja, kuna mzee Chama pale. Nafasi ya IBRAHIM AJIBU unaionaje pale Msimbazi pale?
Nakwambiaje, IBRAHIM AJIBU ni mchezaji ambaye wa viwango vya hali ya juu.
Ndio.
Umeelewa?
Ngoja atapata nafasi pale?
Nafasi kwake ipo wazi kabisa, ile nafasi iko wazi kabisa hiyo.
Ngoja kwa mfano atacheza namba ngapi pale kwa mfano pale?
Pale anatingisha 8 tu, Chama anabaki anamsubiria, au namba 10 anaweza kumsubiria.
Kweli ngoja. Wana Msimbazi kweli wanaweza kumweka Chama nje.
Unajua uzuri wa kocha Patrick Aussems, yeye si mtu wa kuabudu mchezaji mmoja.
Ndio.
Umeelewa?
Hiyo ni kweli.
Ana upendo na wachezaji kila mmoja. Na Simba wenyewe hata mfuo unaona wamekwenda kuchukua ubingwa, hakuna mchezaji ambaye labda anaweza kulalamika kwamba hakupewa nafasi.
Ndio. Ndio. Wote walipata nafasi.
Patrick wote anapata nafasi. Kwa hiyo Chama akiingia anapata nafasi yake na ana jina lake, akiingia anapata nafasi yake.
Ajibu naye akiingia atapata nafasi.
Kwa hiyo wote watakuwa wana pushi kuisaidia timu.
Hivi ngoja, unaonaje akikaa Chama na Ajibu pale wakiwa uwanjani wote?
Ni burudani tu. Ni burudani tu. Mimi kama nilivyokuambia Dizo hapo mwanzoni.
Ndio. Maana kama msimu wa mwaka jana watu walisema Niyonzima hawezi akacheza pamoja na nani? Na Chama, lakini tumeshuhudia pale Niyonzima na Chama wamecheza wako pamoja yani.
Na Chama. Lakini unaonaje? Wamecheza. Wamecheza. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tena Chama na Ajibu. Watakiwasha
Yani pale ni chuma ambacho kimekamata moto yani.
Kimekamata moto. Yaani kama nilivyokuambia Dizo kwamba Simba yani kwa mpaka walipofikia hapa sasa hivi hana haja kusajili tena, wameshamaliza usajili.
Ndio.
Ile ni chuma.
Mimi nahisi mashabiki wa Simba sasa hivi wanatamani tu msimu uanze tu.
Kile ni chuma. Mimi nakwambia pale yani kama wanatingisha wakipita minyama tu. Yaani minyama tu wanatingisha tu.
Haya bana, mashabiki wa Simba nadhani mmefurahi sana kwa leo.
Wamefurahi sana, wamefurahi sana.
Kwa leo nadhani mmefurahi. Ni kiu ambayo mlikuwa mnahitaji kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo mmekipata kitu chenu hicho, kimerudi nyumbani.
Unaona? Mimi nawaambia kabisa IBRAHIM AJIB anakuja kuwapa furaha kubwa sana wana Msimbazi, muamini maneno yangu mimi waamini.
Ndio. Ibrahim hajawahi kuangusha watu.
Kabisa kabisa. Na
Yeye ana uchoyo, yani anatoa alivyoenda Yanga kawapa kitu.
amewapa kitu.
Anawapa kitu, wameona msaada wake ni mkubwa sana.
IBRAHIM AJIB wewe anakukopesha imani, atakulipa fadhila.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Unamkopesha imani, anakulipa uwezo. Yaani IBRAHIM AJIB ameenda Yanga hakuna wanachomdai. Umeelewa? Ametoa kila kitu alichokuwa nacho.
Tutegemee makubwa sana msimu ujao.
Kubwa sana na kwa kuwa Simba itakuwa kwenye mashindano ya kimataifa, IBRAHIM AJIB naye atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Mimi nakwambia Simba yani ni kitu kikubwa sana anaenda kukifanya kiukweli.
Ndio.
Sio tu kwa Simba yenyewe, hata kwa IBRAHIM AJIB mwenyewe anaenda kuna kitu fulani anaenda kufanya.
Anaweza kajiuza.
Anaweza kajiuza mwenyewe kutafuta na mambo ya maisha. Narudia tena mambo ya maisha.
Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa.
Kwa hiyo tunaishia hapa tuambie tu kwamba washabiki wa Simba waendelee kusubiria usajili mwingine ambao umesalia kidogo sana.
Ndio. Lakini ngoja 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 kwanza. Lakini tugusie hapo mchezaji wa kimataifa Simba wamebaki wangapi?
Shirika mataifa sasa Simba kama bado kuna nafasi mbili.
Sasa hivi wapo 8 sasa hivi. Bado nafasi mbili.
Bado kuna nafasi mbili.
Na lakini hatuzungumziage nini bana? Sisi hatuzungumziage nini?
Sisi hatuna taarifa
Tetesi hatutaki tetesi. Mara unasikia tetesi labda Zana yupo nani uwanja wa ndege anakuja, hatuzungumzie hizo.
saa kama atakuja atasaini, lakini mimi
Haina shida. Lakini nafasi tunasema zimebaki ngapi?
tumebaki mbili tu.
Mbili. Kwa hiyo tutarajie tusikilizie nani ataingia.
Ndio. Kikweli mpaka hapo tunasema kwamba washabiki wa Simba kwanza endeleeni kufurahi, sisi tuwaache kwanza.
Ndio.
Nyinyi cha kufanya tu pale msubscribe, mlike, mcomment na mshare. Sisi kwa mimi hapa Sidi Boy Bakivoko na mwenzangu Modizo tunasema chao.
Na Modizi hapa. Bye bye.